Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi amesema hayo wakati akipokea na kutatua malalamiko ya migogoro ya ardhi kwa wananchi na viongozi wa wilaya ya Kilombero mkoani Morogoro, ambapo amesema nguvu, maandamano na mabango hayatowasaidia kupata maeneo hayo, badala yake wafuate sheria kulalamikia walioshindwa kuendeleza maeneo hayo.
Sera yetu na sheria yetu haizuii mtu kumiliki shamba kubwa, haizuii, kwa sababu nchi yetu inategemea uchumi wa kilimo. Kwa hiyo msije mkashangaa na wala isiwe kwenu nongwa eti kwa sababu mtu ana ekari 10,000 basi ni nongwa lazima anyang'anywe. Sisi sifa kama serikali, sifa ya kumnyang'anya mtu shamba sio ukubwa wa shamba. Sifa ya kumnyang'anya shamba kama amekiuka masharti ya tuliyompa ya shamba lile.
Waziri Lukuvi amesema sheria inawalinda wamiliki waliopata maeneo makubwa kisheria, hivyo ni marufuku kwa wananchi kupora maeneo yenye hati au yale ambayo mahakama imewapa haki kumiliki kisheria, ambapo awali madiwani wa kata za Mang'ula A na B wamelalamikia umiliki wa maeneo makubwa ya ardhi anayomiliki mkurugenzi wa shule za St Mary's International Mchungaji Dr. Gertrude Rwakatare, lakini Waziri Lukuvi na afisa ardhi wilaya wakatolea ufafanuzi swala hilo.
Kwa hivyo shamba hilo linamilikiwa na Mama Rwakatare, isipokuwa baada ya wananchi kuleta malalamiko kwa maana ya hofu ya namna ambavyo hilo shamba linamilikiwa, waliwasilisha kesi mahakamani, na baada ya kesi kusikilizwa, mwishoni Mahakama Kuu kitengo cha ardhi kikampa haki Mama Rwakatare kuwa mmiliki wa hilo shamba.
Sasa itokee kwa huruma yake na kwa vyovyote vile ana huruma, awagawieni kidogo, sio kwa mabavu. Kwa nguvu atachukua oda ya mahakama, atawaburuza, atawaswaga, mtakwenda kukaa porini. Msiendelee kuuliza alipataje. Muhtasari wa kijiji umekufa, mamlaka zote zimekufa, mahakama imeshaamua. Sawa?
Kutoka katika halmashauri hii ya wilaya ya Kilombero mkoani Morogoro, Ida Mushi, ITV.